Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo mbalimbali kuhusu mafanikio kwenye maisha, biashara, kazi na maisha kwa ujumla. Hichi ni kipindi ambapo tunapata nafasi ya kuongea mimi na wewe rafiki yangu, na nakwenda kushirikisha mbinu na maarifa muhimu sana kwa ajili ya kuweza kufanikiwa. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia siku zote ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna ambaye anaweza kukuzuia wewe kufanikiwa na wala hakuna ambaye atakulazimisha kufanikiwa kama wewe mwenyewe hautaamua kwamba unataka kufanikiwa. Kwa hiyo rafiki, karibu kwenye kipindi cha leo ambapo siku ya leo tutakwenda kuangalia kuhusu uwekezaji kwenye soko la hisa na fursa ya hisa za Vodacom. Kwanza tutakwenda kuangalia maana ya uwekezaji kwenye soko la hisa, alafu tutakwenda kuangalia fursa ya uwekezaji kupitia hisa za kampuni ya Vodacom ambazo kwa kipindi hichi ambapo tunazungumza zipo sokoni kwa mara ya kwanza. Sasa kabla tujaanza kipindi cha leo, naomba nirudie tena kukwambia maana ya utajiri na umaskini, kama ambavyo napenda kuzungumza mimi na nataka wewe rafiki yangu ubebe. Maana ya umaskini ni pale ambapo wewe unafanyia kazi fedha. Yaani kama ili upate fedha ni lazima ufanye kazi moja kwa moja, basi wewe ni maskini. Haijalishi unapata 10,000 unapata milioni 10. Kama lazima ufanye kazi ndio hela uipate, wewe ni maskini, sababu ile hela ikikatika mara moja hauna namna nyingine. Utajiri ni pale ambapo fedha inakufanyia kazi wewe. Yaani unaweza ukawa umelala lakini fedha yako bado inakuingizia wewe. Huo ndio utajiri. Kwa hiyo usipofanya kazi bado unaendelea kupata kipato, na hapo utasema umefikia uhuru wa kifedha na umefikia utajiri kwenye maisha yako. Sasa leo tunakwenda kuangalia moja ya njia ambazo utafikia utajiri ni uwekezaji. Na katika uwekezaji kuna vitu vingi unaweza kuwekeza. Unaweza kuwekeza kwenye masoko ya mitaji, tunaita masoko ya mitaji, ukawekeza kwenye hisa, vipande, hati fungani. Unaweza kuwekeza kwenye majengo, tunasema real estate. Unaweza kuwekeza kwenye mashamba, viwanja. Unaweza kuwekeza kwenye biashara na sehemu mbalimbali. Sasa leo tunataka kuangalia sehemu mojawapo ya uwekezaji ambayo ni uwekezaji kwenye soko la hisa. Sasa kabla tujaendelea, lazima tujue kwanza hisa ni nini. Maana hili ndio swali la msingi kabisa ambalo lazima ulijue. Hisa ni nini? Na wengi hawaelewi kwa sababu hawapati maarifa sahihi, hawapati taarifa sahihi, kwa watu wanapewa habari ambazo sio sahihi. Sasa kwa madhumuni ya wewe rafiki yangu kuelewa, nitakueleza kwa urahisi sana hisa ni nini. Nianze na mfano. Kwa mfano, unataka kuanzisha biashara. Wewe una wazo lako la biashara, unataka kuanzisha biashara, lakini mtaji wa biashara ni shilingi 100,000. Lakini mfukoni kwako wewe una shilingi 20,000. Ila biashara inataka ianze kwa shilingi 100,000. Sasa unafikiria nifanyaje nianze biashara? Unatafuta marafiki zako watatu au wanne. Labda wewe ni Juma, kuna mwingine anaitwa Ali, mwingine anaitwa Hasani, mwingine anaitwa Amani. Ukasema basi mimi nina wazo langu la biashara lakini mtaji hautoshi. Na shilingi 20,000 nataka 100,000. Basi mwingine akatoa shilingi 30,000, mwingine akatoa 30, mwingine akatoa 20. Kwa hiyo unaona sasa pale, kwa umekuwa umefikisha mtaji wa 100,000. Wewe umetoa 20, mwingine 30, mwingine 30, mwingine 20. 100,000 imefika. Sasa utakapofanya biashara ukapata faida, utagawaje ile faida? Lazima uigawe kulingana na kila mtu alivyochangia mtaji. Sasa unapochukua ile mtaji wa shilingi 100,000 uliopata kukusanya kwa watu mbalimbali, wale watu unawagawia hisa, unawapa sehemu ya umiliki wa biashara kwa sababu walichangia mtaji. Sasa hivi ndivyo biashara ya hisa ilivyo, kwamba wewe unachangia mtaji kwenye uendeshaji wa biashara au kampuni. Wewe unanunua, unakuwa sehemu ya wamiliki wa kampuni au biashara kwa kununua hisa za kampuni au hisa za ile biashara. Sasa biashara nyingi huwa zinagawa hisa zake kulingana na vigezo mbalimbali. Tukirudi kwenye mfano wetu ule, labda utasema kwamba kwa sababu mtaji wangu ni 100,000, nachukua kila hisa moja shilingi 1,000. Kwa hiyo kwenye 100,000 kuna 1,000 ngapi? Kuna 1,000, 1,000, 1,100. Si ndio? Kwenye 100,000. Sasa ina maana kwamba kampuni yako ina hisa 100. Wewe mwenye shilingi 20,000 utakuwa na hisa ngapi? Utakuwa na hisa 20 katika zile hisa 100. Mwenye 30,000 atakuwa na hisa 30. Ina maana hata thamani ya kampuni itakapokuwa baadaye ikatoka mtaji kutoka 100,000 kwenda milioni 1, yule mwenye hisa 20 yake atakuwa faida kulingana na asilimia na hisa 20 anazomiliki. Wakati huo itakuwa tena sio 20,000 tena, itakuwa ni 200,000. Mwenye 30,000 itakuwa tena sio 30,000, itakuwa ni 300,000. Kwa hiyo ndivyo biashara inavyokuwa vile. Kwa hiyo hisa Ni fursa ya kuwa mmiliki wa kampuni au biashara bila ya wewe moja kwa moja kuwa mfanyakazi au mwendeshaji wa ile kampuni. Kwenye uwekezaji kwenye hisa, kinachotokea ni kwamba wewe ambaye ni mwekezaji unakwenda kununua hisa za kampuni au unanunua, unachukua sehemu, unakuwa sehemu ya mmiliki wa kampuni, lakini wewe hautafanya kazi moja kwa moja kwenye ile kampuni. Hautakuwa kwamba ndio utafuatilia biashara inaendaje, tumefanyaje leo. Utahoji tu kwenye vikao, lakini hautakuwa wewe ndio unapiga simu au kusimamia watu. Na hii ndio dhana ya wewe fedha kukufanyia kazi wewe. Ina maana unaponunua hisa utaendelea shughuli zako nyingine, kama umelala ufanye, lakini biashara, kampuni itafanya biashara na itakapotoka faida utapewa, na ikitokea hasara pia utaipata. Kwa hiyo huu ndio msingi wa muhimu kabisa kwanza unataka kuelewa kuhusu hisa. Unaponunua hisa ni sawa na unachangia mtaji kwenye biashara. Kwa hiyo biashara ikipata faida na wewe unapata faida. Biashara itakapoongezeka thamani na wewe utapata ongezeko la thamani. Lakini kwa msingi kabisa faida za hisa ziko mbili unaponunua hisa. Kwanza, faida ya kwanza inatokana na faida na gawio. Kampuni inapofanya biashara, mwisho wa mwaka inafanya mahesabu yake, inagundua okay, labda tulipata faida ya kiasi fulani. Hasa ile faida inagawiwa kwa wamiliki wa kampuni, wale wanahisa kama gawio. Na hii ni moja ya faida ya kumiliki hisa, kwamba kampuni ikipata faida basi mtagawia, mtakuwa sehemu ya ile faida kama gawio. Faida ya pili ya hisa ni ongezeko la thamani. Utakaponunua hisa, kwa sababu hisa tunazungumzia hapa ni hisa za makampuni ya umma tunaita, ambazo zinauzwa kwenye soko la hisa. Kwa hapa Tanzania inaitwa soko la hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange au DSE. Unapokwenda kununua hisa kwenye soko la hisa, hisa zinapanda na kushuka bei kulingana na thamani ya hisa kipindi hicho, kulingana na uhitaji, kwamba ni watu wengi kiasi gani wanahitaji hisa. Basi hisa ambazo zina uhitaji mkubwa, thamani yake inaongezeka. Hisa zinapokuwa na uhitaji mdogo, thamani yake inashuka. Kwa hiyo unaweza kununua hisa leo, hisa moja shilingi 1000, ukatukaa nayo, baada ya mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, ile hisa ulinunua shilingi 1000 ikafika shilingi 5000. Sasa utakapokuja kuuza hisa zako kipindi kile, hautauza tena ile 1000 ulionunua, bali yake utauza kwa shilingi 5000. Kwa hiyo ulinunua 1000 ukauza 5000, kuna faida ya shilingi 4000 hapa. Hiyo ni thamani ya ongezeko la hisa. Lakini wakati huo huo, kama kampuni inapata faida, itaendelea kukupa gawio kutokana na nini? Na faida ambayo inapatikana kampuni inapoendesha biashara. Kwa hiyo hizo ni njia mbili kuu za kunufaika na umiliki wa hisa. Gawio kutokana na faida kampuni, na ongezeko la thamani la hisa kutokana na nguvu ya uchumi, kutokana na uhitaji wa watu na hata ukuaji wa biashara wa ile kampuni ambayo umenunua hisa zake. Sasa hisa ni biashara na biashara nyingine, na kila biashara ina hasara au tunasema ina risk, ina hatari yake. Na uwekezaji kwenye hisa pia una hatari zake, una risk. Kwa hiyo moja ya hatari za kuwekeza kwenye hisa ni kupoteza fedha zako. Kwa sababu kama nilivyokuambia, wewe unapokwenda kununua hisa za kampuni, kampuni inafanya biashara, ikipata faida itakuletea, itakugawia faida. Kampuni pia ikipata hasara, na wewe unapata hasara, kwa sababu wewe si mtaji wako kwenye kampuni, biashara ile. Kwa hiyo kampuni ikipata hasara, basi na wewe utapata hasara. Ikitokea kampuni inakufa, imetangazwa kwamba imefilisika, basi na wewe umepoteza ule mtaji ambao umewekeza wote. Ile hela ambayo umeweka kwenye kununua hisa utaipoteza kwa sababu ya kampuni imefilisika. Labda kampuni imefilisiwa kwa na kesi, labda ilikuwa na madeni mengi yafilisiwa, na wewe pia utapoteza zile fedha ambazo umeziweka. Kwa hiyo na pia hasara za kupata kwenye hatari ya kuwekeza kwenye hisa ni kwamba uchumi wa nchi unapoyumba, uchumi ukiyumba mara nyingi kutokana na sababu mbalimbali, hisa zinashuka thamani na fedha yako pia inashuka thamani. Kama ununua hisa kwa shilingi 1000, unashangaa baada ya muda imefika shilingi 500, mara shilingi 200, mara shilingi 100, unazidi kupoteza ile fedha ambayo umewekeza. Kwa hiyo huu ni msingi kabisa. Elimu ya hisa ni elimu kubwa, lakini huu msingi nataka uelewe kwanza maana ya hisa, kwamba unakuwa sehemu ya umiliki wa kampuni japokuwa ufanye kazi moja kwa moja kwenye kampuni, na faida za hisa ambazo unaweza kupata kwenye gawio na kwenye ongezeko la thamani, na hasara za hisa ambazo ni kupata hasara, kampuni inapata hasara na kupoteza kabisa hisa iwapo kampuni itafilisika, itafilisiwa au itakufa. Ni muhimu sana kuwekeza kwenye hisa kwa sababu kama nilivyokueleza ni kwamba hauwezi kuwa tajiri kama kipato chako ni cha moja kwa moja. Kama unafanyia kazi fedha, hauwezi kuwa tajiri. Unakuwa tajiri pale ambapo fedha inakufanyia kazi wewe. Unapokuwa wewe una fedha umeweka mahali unafanya kazi afu umetulia, hapo ndio tunahesabu utajiri. Kwa hiyo moja ya sehemu za kuwekeza ni kwenye soko la hisa. Na soko la hisa ni Fedha yako inakuwa iko kwenye mzunguko. Tofauti na kwenda kununua labda shamba sehemu ambayo ni bei rahisi, uje usubiri ongezeke bei uuze. Ukinunua hisa, hela yako inakuwa ni kwenye mzunguko. Kwa hiyo ni rahisi kuziuza na kununua, kuuza na kununua ni rahisi kwenye soko la hisa. Na pia soko la hisa mara nyingi huwa linaongezeka thamani. Kadiri miaka inavyoenda, hisa mara nyingi huwa zinaongezeka thamani. Hata kama kuna kipindi zinapanda na kushuka, panda na kushuka, lakini ukinunua kwa muda mrefu, kana labda miaka 5, miaka mingapi, thamani inakuwa kubwa kuliko unavyosubiri. Na njia nyingine kwamba ni uwekezaji ambao unaweza ukaanza kwa kiasi kidogo cha fedha. Ukisema ukanunue shamba au ununue uwekeze kwenye nyumba, majengo, unahitaji uwe na hela nyingi mpaka uweze kujenga jengo, labda upangisha au uuze. Lakini kwenye biashara ya hisa, kampuni nyingi unaweza kununua kuanzia hisa 100 na kuendelea. Kwa kama kampuni hisa yake ni shilingi 500, maana yake unahitaji shilingi 50,000 kuanza kwa mwekezaji. Kama shilingi 10,000 unahitaji 100,000. Kwa hiyo unaweza kuwa unajichanga kila mwezi unanunua hisa 100, hisa 200, hisa 100, hisa hivyo kwa urahisi, na ukajikuta baada ya muda umekuwa mwekezaji. Sasa kwa hiyo ni muhimu sana ununue kwa sababu itakuwa ni njia ya wewe kuanza kutengeneza uwekezaji. Pia ni njia ya wewe kutumia kile ambacho unachojilipa wewe mwenyewe kwanza. Katika masomo yaliyopita nilikwambia moja ya vitu muhimu utakapopaswa wewe ni kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Katika kila kipato unachokipata, sehemu ya 10 iondoe, iweke pembeni. Usiitumie kwa njia yoyote ile, usiweke akiba, usifanyie kazi yoyote ile, bali ile unajilipa wewe mwenyewe kwanza. Kwa sababu unapata shilingi 500,000 unaweka 50,000 pembeni. Sasa 50,000 yenyewe kama yenyewe huwezi kwenda kununua kiwanja, huwezi kwenda kuanzisha biashara kubwa, huwezi kwenda kujenga jengo, lakini unaweza kwenda kwa, lakini ukikaa nayo haikosi matumizi. Moja ya shida ya fedha ni kwamba inapokuwepo inapata matumizi. Sasa ile 50,000 unaweza kupeleka kwenda kununua hisa kadhaa za kampuni fulani ukakaa nazo. Mwezi unaofuata tena ukanunua hisa tena 100, hivyo hivyo. Baadaye unajikuta una hisa nyingi na ukiziuza unaweza kaenda kununua shamba au kaenda kujenga au kwenda kujenga jengo ukaendelea kuwa mwekezaji. Kwa hiyo ununuaji wa hisa unaweza kuwa ni hatua ya kwanza wewe kuwa mwekezaji kwa kuanza na kiasi kidogo cha fedha ambacho unacho. Sasa kwa hiyo ninaamini kwa msingi kabisa umeelewa maana ya hisa, faida zake na hasara zake. Sasa kwa kifupi nataka nizungumzie kuhusu fursa ya hisa za kampuni ya Vodacom. Vodacom ni kampuni ya mawasiliano ya Tanzania ambayo imeingiza hisa zake sokoni kwa mara ya kwanza. Hisa hizi zinauzwa kuanzia tarehe 9 Machi mpaka tarehe 19 Aprili mwaka 2017. Kwa kama unaangalia somo hili baada ya muda huo utakuwa umeshakosa hii nafasi ya kununua kwenye soko la awali. Katika kipindi cha tarehe 9 Machi mpaka tarehe 19 Aprili inakuwa kwenye soko la awali. Hisa hizi zinauzwa kwenye soko la awali, kwa Kiingereza inaitwa Initial Public Offering, IPO. Maana yake kwamba hapa ni pale kampuni inakuja kuuza hisa zake, inatengeneza bei yake yenyewe. Kwa mfano sasa hivi Vodacom inasema bei ya hisa moja ni shilingi 850. Kwa hiyo inauza zile hisa kadhaa kukusanya mtaji ambao kampuni inahitaji kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo katika hiki kipindi cha soko la awali, bei haiongezeki wala kupungua kwa namna yoyote ile. Bei ni ile ile shilingi 850 au inapangwa na kampuni. Sasa hichi kipindi ni kipindi cha kununua hisa. Baada ya hichi soko la awali kupita, hisa zinaingia kwenye soko la zinaingia sokoni sasa, kwenye soko la hisa kwa mzunguko wa kawaida. Kwa hiyo inakuwa kwenye soko la upili au tunaita secondary market. Huu ni wakati ambapo sasa watu wanaweza wakauza wakanunua, wakauza wakanunua kulingana na mahitaji yao. Sasa mara nyingi kampuni inapoanza na kwenye soko la awali inakuwa na bei ambayo imepangwa. Ikiingia kwenye soko la upili, ikiwa kwenye soko la hisa, kadiri watu wanavyotaka kununua zaidi, hisa zinapanda. Kadiri watu wanakuwa hawataki kuzinunua, hisa zinashuka. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri wa kununua, kwa sababu unaweza kununua hisa leo shilingi 850. Zinavyoingia kwenye soko la hisa, kwenye soko la upili, kwamba zinauzwa kama kawaida sasa ikafika shilingi 1000, labda shilingi 1100, shilingi 1200. Haya ni matarajio. Lakini pia inaweza ikafika sokoni bei ikashuka ikawa shilingi 500, shilingi 600, shilingi ngapi? Yote inawezekana. Kwa hiyo fursa ya kununua hisa kwenye soko la awali kama hivi ni kwamba unatazamia kwamba baadaye bei itapanda. Na mara nyingi bei huwa zinapanda soko hisa zinapoanza kuingia sokoni na kila mtu anaweza kanunua na kuuza kama anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri wa wewe kuanza uwekezaji, na kama ndio mwekezaji mpya kabisa nakushauri sana anza kununua hisa za Vodacom ambazo ni hisa moja shilingi 850, na unaweza kununua angalau hisa 100 ambayo ni shilingi 85,000. Kwa nini nakwambia ununue hisa za Vodacom? Kwamba kwa sababu ni kampuni ambayo imekuwa kwa muda mrefu, ina miaka karibu 17, 18, imeweza kukua kuanzia watumiaji wachache mpaka kufika watumiaji milioni 12.
Ni kampuni inaongoza kwa kuwa na watumiaji wengi wa mtandao wa simu. Ina huduma ambazo ni huduma za msingi sana, kwa mfano huduma ya M-Pesa ambayo ni mbadala wa benki kwa maeneo ya vijijini na wapi. Kwa hiyo kuna na pia kuna matumizi ya data ya mtandao wa internet ambao unakuwa sana huko Afrika. Kwa hiyo kuna nafasi za ukuaji za Vodacom mbeleni. Lakini kama nilivyokuambia pia biashara ya hisa ina hatari zake, na hata kununua hisa za Vodacom kuna hatari pia. Hii ni kampuni inaweza ikapata hasara kulingana na uendeshaji wake, inaweza ikakutana na kesi ambayo itapelekea kufilisiwa. Kuna gharama za uendeshaji biashara ambazo zinabadilika mara kwa mara, kwa hiyo ikashindwa kutengeneza faida, isitoe gawio. Unaona? Kwa hiyo hasara hazijaondoka. Ila tuseme kwamba kama unayo fedha ambayo umeweka akiba au katika utaratibu wako kujilipa wewe mwenyewe kwanza, unaweza kuanza kununua hisa 100, hisa 500, hisa 1000 kulingana na uwezo wako na ukakaa nazo. Ikitokea zimeingia sokoni kama kawaida, bei ikapanda, unaweza ukauza kupata faida. Kama bei itashuka, unaweza ukasubiria na baadaye kadiri kampuni inavyokuwa ukapata faida kadiri hisa zinavyokwenda. Na kama kampuni itatengeneza faida, kitu ambacho kuna uwezekano ukawepo, kwa sababu kama kampuni iko miaka 17 bila kufa, maana kampuni ambayo inajiendesha vizuri. Kwa hiyo utakapopata faida itakuja kukupa gawio kulingana na hisa unazozimiliki. Kwa hiyo rafiki, na kushauri mimi kama rafiki yako kwamba kama una kiasi cha fedha ambacho umeweka akiba au cha kujilipa, nunua hisa za Vodacom kwa kiasi fulani, alafu endelea kununua hisa zingine pia. Kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam kuna hisa nyingi, makampuni, mabenki karibu yote yana hisa pale, CRDB, NMB, Mkombozi Benki, Mwalimu Benki, wana hisa zao kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam. Na makampuni mengine ya uchimbaji wa madini, makampuni mengine ya vinywaji, ya bia yako pale yanauza hisa zake. Kwa hiyo nakushauri sana mara kwa mara tembelea soko la hisa ya Dar es Salaam kujua bei za hisa na kununua na kuweza kuuza. Kupata taarifa zaidi kuhusiana na hisa kwenye soko la hisa ya Dar es Salaam, tembelea tovuti ya soko la hisa ambalo ni www.dse.co.tz. Utapata taarifa zaidi kuhusiana na uwekezaji kwenye hisa. Na kama utahitaji ushauri zaidi juu ya uwekezaji kwenye hisa na uwekezaji mwingine, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na jiunge na Kisima cha Maarifa. Kwenye Kisima cha Maarifa tunashirikishana maarifa mbalimbali ambayo yataweza kukusaidia zaidi kutoka hapo ulipo. Kujiunga na Kisima cha Maarifa unalipa ada ya mwaka ambayo ni shilingi 50,000 peke yake, na unapata mafunzo ya kila siku na kila wiki kulingana na mada mbalimbali kama hizi za uwekezaji kwenye hisa na uwekezaji wa aina nyingine kwenye kilimo, biashara na mambo mbalimbali. Na mwisho kabisa ni kushauri ununue kitabu cha Biashara Ndani ya Ajira. Kama nilivyokuambia, kitabu hichi kimeeleza mifereji mbalimbali ya kutengeneza kipato. Uwekezaji ni moja kitu ambacho tumejadili humu ndani, na nimekueleza mifereji 8 ya kutengeneza kipato. Kwa sababu kama unatengeneza kipato kimoja kwa mshahara peke yake au biashara peke yake, utaendelea kuwa maskini sababu unategemea kile moja kwa moja. Unapokuwa na mifereji mingi, unapokuwa na vipato vingi, unajitengenezea uhuru, kwa sababu mfereji mmoja ukikauka mwingine unaendelea kuwepo. Kwa hiyo nakushauri soma kitabu hichi. Kitabu kinauzwa shilingi 10,000, kinapatikana kwenye, ukikipata kitabu hichi tuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0755 953 887. Unaweza kupata kitabu kama hichi au unaweza kupata soft copy ukajisomea. Ni kushukuru sana rafiki yangu kwa kuwa na mimi kwenye somo hili la leo la uwekezaji kwenye soko la kwenye hisa na fursa hisa za Vodacom. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza na kusihi sana kifanyie kazi. Kununua hisa 100, kuna kampuni za hisa zake mpaka shilingi 500. Kununua hisa 100 ni shilingi 50,000. Kuna hisa nyingine shilingi 400. Kununua hisa 100 shilingi 40,000. Na kusihi sana anza kununua hisa. Nunua kama umesahau. Chukulia kama umenunua nguo au umenunua kitu fulani ambacho ulikitumia kukikumbuka tena, alafu ziache pale. Endelea kununua kidogo kidogo. Miaka 5 10 ijayo utakumbuka sana ushauri. Utajikuta umepiga hatua kwenye uwekezaji kuliko yule ambaye hajachukua hatua. Kama unahitaji ushauri wote kuhusu uwekezaji, kama nilivyokuelekeza, jiunge na Kisima cha Maarifa na tuwasiliane kwa namba 0717 39 62 53. Asante sana na nakutakia kila la heri.